Lulu, nimeona Sepenga, Doki na waneki wenzangu, mzee wangu utaimba taarabu hapo kweli, babu wa kitaa, bwana Mrisho Gambo, wakongwe wa comedian. Niwakumbushe tu, huu ni upendo unaonyesha ishara na future nzuri hasa kwa Watanzania. Huu muunganiko wa hawa wangeweza kupumzika, lakini wanasema hapana, kwa sababu mama hana deni. Sisi ni nani tusiende kumsapoti kwa alichokifanya? Maana halisi ya kuwa mama hana deni. Uongo kweli?
Kweli.
Mama 2025 mnaenda naye mwendi naye? Mama, hilo ni swali. Wema ananiambia hilo sio swali, ni maelekezo. 2025 tunakwenda na Samia.
Yes.
Hilo ndio limebaki. Na
Majibu yote yanajionyesha kwamba leo Dodoma ni ya kijani.
tunazima zote tunawasha Kijani.
Kijani.
Tunazima zote tunawasha Kijani.
Kijani.
Upendo mkubwa mnauonyesha, Mungu atakuja kuwalipa. Na niwahakikishie, mama mitano anayochukua Mungu anakwenda kufungua moyo wake.
Mama mitano tena.
Nimeambiwa za ndani kabisa, nimeoteshwa 2025 baada ya mama kumaliza kupita tutaishi maisha matamu sana, nimeambiwa. Hiyo siri tumeambiwa tutaishi maisha matamu. Sasa ni vipi tumpitishe kwanza, alafu yajayo watafurahisha, mtakuja kujihadisia. Kigamboni yangu, Kigamboni yangu, mie yangu, nani mwingine?
Bwana, huyu ni Mwijaku akiwepo Dodoma, anajaribu kuelezea nini ambacho kwa hivi sasa kimezidi kuonekana katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima basi la Mama Kizimkazi. Yaani anajaribu kusema kwamba Mama Kizimkazi hana deni kwa sasa. Yaani watu wengi na mastaa mbalimbali wapo kwa ajili ya kwenda kuona nini ambacho amekifanya na nini ambacho anataka kwenda kukifanya kwa miaka ijayo. That means wanamsupport kwa namna moja au nyingine. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri huko Dodoma, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.